Wapiganaji wote wa uhuru ambao hawakupokea fidia wasubiri, kwani awamu ya pili ya ulipaji wa fidia yaja. Huu ndio ujumbe uliotangazwa na wakili Paul Muite ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika kesi dhidi ya Mwingereza. Muite aliyasema haya katika mazishi ya shujaa Ndungu wa Gicheru aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la Mau Mau War Veterans Association. Tofauti baina ya makundi tofauti ya Mau Mau vilevile zilisahaulika leo hii, kama anavyotuarifu mwanahabari Carol Nderi.
Marehemu shujaa wa Mau Mau Jenerali Ndungu wa Gicheru aliandaliwa mazishi ya kufana leo hii nyumbani kwake eneo la Gatarakwa, Kieni, Nyeri, ambapo mashujaa wenzake walimiminika kumpa Ndungu heshima zao za mwisho. Marehemu Ndungu aliyefariki tarehe 19 mwezi huu alihudumu kama mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa mashujaa wa Mau Mau. Eliud Ndungu wa Gicheru aliyefariki akiwa na umri wa miaka 85 alisifika kwa jukumu lake la kupiga risasi ndege za mbeberu zikiwa hewani. Na leo katika mapumzisho yake alimiminiwa sifa kwa mchango wake katika ukombozi wa Kenya.
Ndungu wa Gicheru na wenzake waliweka chakula ndani ya 40 million people. Kama mzungu yuko hapa, nyinyi press, hakuna mtu angesimama mbele yetu na kamera.
Ni asante sana kulingana nyinyi munakuja kumuzindikiza kiongozi wetu ndugu Gicheru.
Wakili ambaye amekuwa katika mstari wa mbele katika malipo ya fidia kutoka Uingereza alikuwa na ujumbe huu kwa mashujaa wengine ambao hawajapokea hela.
The fight will go on until such time as the British government come up with acceptable proposals for a very brave people.
Tunawaambia awamu hii ya pili, hatua ya kwanza ni kamati iundwe, tume iundwe, izunguke kaunti zote 47 Kenya hii, watuletee orodha ya ukweli ni nani na nani alihusika na vita ya Mau Mau. Iwe hatua ya kwanza.
Hata hivyo, ukweli ni kuwa wapiganiaji hawa wa Mau Mau hawajakuwa wakizungumza kwa sauti moja, na mzozano wao leo uliwekwa kando, hususan baina ya Gitu wa Kahengeri na Elijah Kinyua maarufu kama Jenerali Bahati.
Ile pesa yenyewe ilisemekana itaingia Kenya, ilikuwa pesa kidogo kidogo sana sana.
Waingereza tuliwashinda huko kwao majuzi, wakatoa fidia, wakasema sorry.
Kama kuna vikundi ama kuna tofauti, mkae chini muangalie hii maneno, na najua suluhu itapatikana.
Ndungu wa Gicheru aliyekuwa na wake watano na watoto 19 atasifika milele kama shujaa wa nchi. Na wapiganiaji wa uhuru ambao huenda hawakuorodheshwa kwenye orodha ya wale ambao wamepokea fidia kutoka serikali ya Uingereza wameombwa kusubiri kwa malipo ya awamu ya pili, ikiwa ni pamoja na jumbe za umoja miongoni mwao kutolewa na wote ambao wamehutubu leo hii. Carol Nderi, KTN, Gatarakwa, Nyeri.